Maisha ya mwanadamu ni safari, na kama ni safari, tukiwa katika safari ya wokovu ni sawa na wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika utumwa Misri, ndicho kielelezo cha mwanadamu. Na kwa misingi hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuwe navyo ili tuweze kutembea katika ushindi. Neno la Mungu linasema katika Isaya 49 mstari wa 16 ya kwamba tazama, nimekuchora katika viganja vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima. Na kwa misingi hiyo sasa kuna vitu ambavyo inabidi tung'ang'ane navyo ili tuwe na udhihirisho wa kuweza kutembea katika hii safari katika ushindi. Huwezi kutembea katika safari hii pasipokuwa na nguvu ya kiungu ambayo inaweza kukuwezesha. Na tunapokuwa tumechorwa katika viganja vya Mungu, maana yake ni kwamba Mungu wetu anatuhakikishia ulinzi, Mungu wetu anatuhakikishia upendo wa kudumu, Mungu wetu anatuhakikishia kumbukumbu letu kwamba liko kwake daima. Na kwa misingi hiyo sasa tunafanyaje ili tuweze kuchorwa katika viganja vya Mungu ili tunapotembea katika safari ya wokovu tuwe na ushindi? Namba moja. Namba ya kwanza ni hii kwamba ni lazima sana kulipa gharama, kujitoa. Maana yake ni kwamba ni kujikana nafsi. Neno la Mungu linasema ya kwamba tujikane nafsi, tujitwike misalaba yetu ili tumfuate. Na sisi tunapokuwa tunamwendea Mungu, maana yake ni kwamba tunaacha yote. Maana yake ni kwamba tunatoa kipaumbele kwa Mungu. Tunatoa nafasi ya Mungu kwanza, tunatoa nafasi ya utumishi kwanza, tunatoa ya Mungu kwanza. Na kwa misingi hiyo sasa tunapojitoa namna hiyo, maana yake ni kwamba tunajenga ushirika na Mungu ili tuweze kuchorwa katika viganja vya mikono yake. Na tunapokuwa tumechorwa katika viganja vya mikono yake, maana yake ni kwamba tunao uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini? Kumbukumbu letu liko katika viganja vyake. Na nasema kuta zetu zitakuwa mbele yake daima. Maana yake ni kwamba ulinzi utaambatana pamoja na sisi. Kwa hiyo adui anapoinuka kwetu katika hii safari ya wokovu, tunapokuwa tunakwenda sasa ili kutimiza zile hatima ambazo Mungu ametukusudia, maana yake ni kwamba Mungu ametuchora katika viganja vyake. Na maana yake ni kwamba, na kwa sababu ametuchora katika viganja vyake, basi tunao uhakika wa 100% kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Ili tuweze kufika katika haya sasa malengo yetu ya kuweza kutimiliza hatima au ya kuweza kusafiri katika hii safari ya wokovu, imetupasa sisi pia kujitoa. Ili kuchorwa katika viganja vya Mungu, imebidi kujitoa. Ipo gharama, ipo nafasi inataka kujitoa, kujitoa katika kumtumikia, kujitoa katika muda wako, kutenda yaliyo ya Mungu, kutii katika amri zake. Na yote hayo sasa ndio yanayotutengenezea sisi mahusiano yetu kuwa mazuri. Yanapokuwa mazuri mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu, basi jina letu linaandikwa katika viganja vya Mungu. Likishaandikwa katika viganja vya Mungu, maana yake ni kwamba tuna uthibitisho wa kuwa na Mungu pamoja. Huwa tunaomba, tunapeleka haja zetu za Mungu kwa Mungu. Kwa nguvu zetu sisi hatuwezi, yako mambo mengine hatuwezi kwa akili zetu, lakini tunapompelekea Mungu kwamba haya mengine ni mazito, yeye anatupa neema ya ziada, yeye anatupa kuwezeshwa kwa ziada. Kuna mengine akili za kibinadamu haziwezi, kuna mengine mwili ni, sisi tumeumbwa kwa mwili unakuwa ni dhaifu, hauwezi. Lakini tunapopeleka kumwambia Mungu tunahitaji kuchorwa katika viganja vyako, lakini katika haya hatuwezi, yale maombi yanatupa neema ya kuwezeshwa, anatuvika roho ya kuwezeshwa, anatuvika roho ya uweza. Sasa nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu tuungane katika haya maombi. Tunayo maombi siku ya Jumatano mahala hapa. Ni maombi mazito mno, ni maombi ambayo yana ushindi, ni maombi ambayo yana mpenyo. Tumeomba mara kadha wa kadha, tumeona Mungu akifungua vifungo, tumeona Mungu akiachilia njia, tumeona Mungu akituvika uweza, yale ambayo kwa macho ya nyama haiwezekaniki, tumeona Mungu anafungua. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu siku ya Jumatano, Ijumaa, lakini pia tuna ibada kuu siku ya Jumapili. Mungu akubariki sana. Karibu tuungane kwa pamoja. Yesu anaweza. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Yeye alitenda kwa wana wa Israeli, wakamshangilia katika ile bahari ya Shamu. Yeye alitenda kwa Shadraka na Meshaki, na wana mataifa yote wakajua kwamba Mungu yupo. Yeye alitenda kwa Danieli, hata kwako pia anaweza. Hebu njoo tuungane pamoja. Majina yetu yachorwe katika viganja vya mikono ya Mungu na kuta zetu zikae mbele yake daima. Mungu akubariki sana. Barikiwa na Bwana.